Ni mwendelezo wa ripoti, taarifa na habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakujia kwa uchambuzi ndani yake. Jina langu la Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jafet wa Mipango. Hapana shaka unafahamu ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans zilizopo sasa hivi ni habari za ujio wa kocha mpya Miguel Angel Gamondi ambaye yeye anakuja kuchukua nafasi ya mwalimu Profesa Mohamed Nasreddine Nabi. Ana nafasi namna gani ya kuendeleza pale ambapo amepaacha mwalimu Nabi? Miguel Angel Gamondi ndiye ambaye yuko kwenye nafasi hiyo sasa. Je, pale walipofika kwenye kilele cha furaha kwa msimu huu wa mwaka 2022-2023 ambao umemalizika hivi karibuni, itakuwa namna gani kwa msimu ujao wa 23-24? Ndicho ambacho kimesalia. Je, kikosi kile ambacho mwalimu Nabi alikuwa anasifika nacho, Gamondi ataweza kukitumia kwa namna gani na mambo yakawa mazuri? Karibu tuzungumze na Dominic Salamba, yeye ni mchambuzi wa michezo nchini Tanzania. Anaionaje nafasi ya mwalimu Miguel Angel Gamondi, raia wa Argentina? Karibu sana tuzungumze na Dominic Salamba. Kaka, kwema?
Sawa, niambie ndugu yangu.
Safi, mambo mazuri za muda, au sio?
Tunamshukuru Mungu. Tupo. Tunamshukuru Mungu tupo, ligi imetamatika, kwa hiyo kidogo tuna mapumziko ya muda mrefu kidogo kuweza kuhakikisha kwamba tunaingia kwenye msimu mpya wa 2023 2024.
Namna ambavyo Jumamosi mkutano mkuu wa Young Africans pamoja na ajenda nyingine zote, lakini habari kubwa ni utambulisho wa mwalimu mpya Miguel Angel Gamondi, raia wa Argentina. Inawezekana wanayanga wakawa wamefurahi, lakini bado wana nafasi imesalia ya furaha yao kuona ataendeleza namna gani kwenye nafasi iliyopo aliyoiacha mwalimu Nabi. Wewe mwenyewe unamwonaje na rekodi za mwalimu Gamondi, lakini pia na namna ambavyo anakwenda kuchukua Young Africans iliyoachwa na mwalimu Nabi?
Kwanza kwa mujibu wa rekodi ambazo yuko nazo, profile yake ukiangalia ni miongoni mwa makocha wakubwa, makocha bora ambao ana experience sio tu ya kufundisha lakini na soka la Afrika, sababu kuna tofauti kati ya soka la kutoka bara moja kwenda bara nyingine. Amekaa Afrika takriban miaka 20 nadhani zaidi ya miaka 20 akiwa na yupo katika timu mbalimbali, maeneo mengine akiwa kama ni mkurugenzi wa ufundi, maeneo mengine akiwa kama ni assistant coach, na maeneo mengine akiwa ni kocha mkuu, lakini pia mpaka kupata nafasi ya kuwa kocha wa national team. Kwa hiyo ni mtu ambaye analifahamu soka la Afrika kwa upana wake, lakini hiyo tu peke yake haitoshi. Kuna wakati unaweza ukawa ni mwalimu mzuri, una profile mzuri, lakini mazingira ndio yatakwenda kuamua whether iweze kukubeba au yasikubebe. Na mazingira hayo tunazungumzia wale watu ambao tutaenda kufanya nao kazi, kuanzia kwenye benchi la ufundi ambao utalikuta kwenye team management ambao utakwenda kukutana nayo, lakini na kundi la wachezaji ambao watakwenda kufanya watimize yale ambayo ulikuwa unahitaji. Kwa haya yote ndio yanapelekea kupatikana kwa mafanikio. Leo hii tunamzungumzia Nabi ambaye before Yanga alikuwa na jina kubwa, lakini baada ya kufika Yanga akakutana na management nzuri, akakutana na mipango mizuri, akakutana na wachezaji wazuri ambao wakashirikiana, ndipo wakapata waliweza kuyapata. Kwa hiyo wakati mwingine kuwa na profile kubwa au kuwa na profile ndogo sio kigezo pekee ambacho unaweza kukitumia kuweza kufikia kwenye mafanikio, lakini kwa ukimwangalia kwa CV zake ambazo yuko nazo na ukiangalia kwa matamanio ambayo Yanga wako nayo katika siku za karibuni kule ambako wanategemea kwenda, ni mwalimu ambaye kama watakwenda kubaliana kwenye mipango wakaenda kutimiza ambayo anahitaji na yeye akaenda kufanya kazi kwa weledi wake, ninaamini kwamba atakwenda kuwavusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ukizingatia hasa kiu ya mashabiki na uongozi wa Yanga ni kuweza kuona kwamba wanafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa ambayo msimu uliomalizika walifanikiwa kufika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho, na msimu unaokuja wanakwenda kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo wangependa kuweza kuona wanasogea, ukizingatia wana takriban karibia miaka 20 hawajapata nafasi ya kucheza kwenye hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa. Kwa hiyo pengine wanaweza kaingia wakiwa na malengo hayo kwamba waanzie kwenye hatua ya makundi alafu waangalie uwezekano wa kuweza kusogea kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni mwalimu mzuri, lakini inategemeana na kile ambacho atakuja kukutana nacho na ushirikiano atakwenda kupata kutoka kwa viongozi, wachezaji na mashabiki kwa ujumla katika soka la Tanzania.
Rekodi za mwalimu Nabi hapana shaka zinaweza zikamfanya akakosa usingizi kwenye kile ambacho anakwenda kukutana nacho ndani ya Young Africans.
Hapana, hawezi kukosa usingizi kwa sababu sehemu kubwa ya kikosi ambacho Nabi alikuwa anakitumia bado kipo. Tumeweza kuona ukiangalia mpaka sasa hivi wachezaji ambao wameweza kuagana na klabu ya Yanga sio ambao walikuwa ni zile prominent figure kwenye first 11. Unazungumzia kina Kisinda ambao bado walikuwa wana 50 kwa 50, unazungumzia watu kama kina Mbundo, naona ambao kama Adi Morrison hakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kucheza. Kwa hiyo sehemu kubwa ya kile kikosi ambacho kinaanza bado kipo, lakini kitu kizuri ambacho Unaweza ukiona na yeye ni muumini wa mfumo ambao Nabi alikuwa anautumia, ni muumini wa 4-2-3-1, mfumo ambao uliwafanya Yanga waweze kutamba, mfumo ambao ulimfanya Mayele aweze kujulikana na kuwa ni bora tofauti na vile ambavyo alikuwa amekuja. Kwa hiyo naamini kwamba kwa kuchukua mwalimu mwingine ambaye anaamini kwenye ule mfumo, inaweza kuwa ni kitu rahisi kwake yeye kuweza kuja kuongeza baadhi ya vitu ukichanganya na usajili ambao atakwenda kufanya ili uweze kuboresha mapungufu madogo ambayo alikuwa nayo na pengine kufanya vizuri katika michuano inayokuja.
Hapana shaka mashabiki wanachotamani kukiangalia kwao sio ubora wake, bali ni kuona namna gani ambavyo anaweza kwenda zaidi alichokifanya Mwalimu Nabi. Inaweza kumtengenezea pressure.
Siku zote kwenye kazi ya coaching ni kazi yenye pressure, sababu na hasa kukutana na timu kubwa kama hivi Yanga, timu kama Simba, timu kama Azam, ni timu ambazo katika kila msimu unapoingia, yani target yao ya kwanza ni kwenda kuchukua vikombe vyote ambavyo wanawania. Hiyo inaanzia kuanzia kwenye viongozi, inakuja mpaka kwenye mashabiki wa soka na wanachama wao. Ni timu ambazo hazina muda wa kusubiri, ni timu ambazo zipo kwa ajili ya kuchukua mataji. Kwa hiyo unapokwenda kwa timu yoyote namna hiyo, lazima kuweze kuwe kuna pressure kubwa, na pressure atakuwa nayo kwa sababu Nabi tayari ameondoka akiwa ameiacha Yanga ipo kwenye level ya juu, na Nabi ameondoka Yanga akiwa amechukua kila kitu katika ligi ya ndani, kwa maana makombe yote ambayo Yanga walikuwa wanawania ameweza kuyachukua, kila amekwenda kuadi kitu kingine kufika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo mafanikio ambayo lazima hakikisha kwamba wanakwenda kwa maintain, na siku zote hakuna kazi ngumu kama ku maintain kile ambacho umekipata. Kukitafuta unaweza ukatafuta, ukishafika pale kuweza ku maintain ile standard ambayo umeiwekea ndio kitu kigumu. Na ndio unaweza kuona hata viongozi wamekuwa wakihangaika kuhakikisha kwamba wanakwenda kutafuta watu ambao watawafanya waweze kukumbatia vile ambavyo wanavyo. Kwa hiyo lazima atakuja akiwa na pressure, kwa sababu anajua tayari watu wana mtazamo gani kuhusu klabu, anajua mashabiki wa Yanga sasa attitude zao zinawaza nini. Ni watu ambao katika siku za karibuni walikuwa wana uhakika wa kucheza mechi 10 bila kupoteza, mechi 12. Yani ukiangalia uwiano mechi moja baada nyingine, Yanga timu ambayo ilikuwa inaweza ikashinda 6 mechi consecutive bila kupoteza. Kwa hiyo mashabiki tena kwa mjenga hali ya kujiamini, confidence ilikuwa kubwa. Ndio ukiangalia hata mashabiki wengi walikuwa wanakwenda viwanjani, umeweza kuona siku za karibuni wamekuwa wakiwa na furaha, wananunua jezi kwa sababu ya matokeo ambayo walikuwa wanayapata. Kwa hiyo lazima anapofika yeye ahakikishe kwamba anakwenda kuanzia pale ambako Nabi alikuwa ameishia, ili kwenda kuendeleza kile ambacho mashabiki wa Yanga na viongozi wao walikuwa wanakitarajia.
Pengine kiufundi yeye mwenyewe anavyoingia kwenye kikosi ambacho kilifika mafanikio ya namna hiyo ambayo yeye anapaswa pengine kwenda zaidi ama kuona namna gani ambavyo anarejesha ule utulivu ambao ulikuwepo tangu mwalimu aliondoka. Ni ipi njia ngumu ambayo atakwenda kuonana nayo kuingiza falsafa zake ndani ya kikosi, lakini kuzingatia na namna ambavyo anaendelea kudeliver kile ambacho alikuwa anakipata mwalimu aliyopita?
Uzuri kwamba amekuja kwenye msimu ushamalizika. Unajua ni ngumu kama kocha anaingia katikati ya msimu na timu inakuwepo kwenye ushindani, wakati mwingine inakuwa ni ngumu kuweza kuingiza falsafa mpya na mipango mingine mipya, kwa sababu timu inakuwa tayari ipo kwenye rhythm ambayo imeitengeneza. Lakini yeye uzuri amekuja kipindi ambacho timu ndio imemaliza msimu, kwa hiyo timu ipo kwenye kutengeneza kikosi kingine kipya cha msimu unaokuja, na atapata nafasi ya kwenda kwenye maandalizi ya msimu unaokuja, kwa maana pre-season, akiwa na kikosi kimekamilika. Kwa hiyo ndio wakati huo anaweza kwenda kuutumia kwenda kuangalia timu ilikuwa ina strength gani na nini aweze kuboresha na yale mapungufu, na anaweza akasaidia viongozi kuweza kushauriana kuweza kuona katika maeneo gani ambayo wanaweza wakaenda kuboresha ili pengine waweze kuwa bora. Kwa hiyo hana kitu cha kujitetea kwa sababu anaingia kipindi ambacho usajili bado haujaanza, yeye tayari ametangazwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba kutokea leo hii hata kwenye wale ambao atakwenda kusajiliwa, na yeye atakuwa ana maoni yake kwamba nani asajiliwe, nani abaki, nani aweze kuondoka. Kwa hiyo katika msimu unaokuja anakwenda kuanza kama yeye sasa. Kwa hiyo profile ya Nabi manake imeshafungwa, kwa hiyo ni wakati wake. Kwa hiyo kwa kuwa nafasi ambayo ameipata, manake sidhani kama atakuwa na excuse nyingine ya kwenda kuizungumza ndipo kama mambo atakuwa ndivyo sivyo, kwa sababu kila kitu atakipata, kwa sababu ni mwanzo wa msimu wakiwa wanajiandaa kwenda kwenye msimu mpya wa 23-24.
Wakati aliokuwa nao huu wa mwezi mmoja na zaidi hivi mpaka kwenda kuanza kwa msimu mpya, unamtosha zaidi kuhakikisha kwamba anakitengeneza kikosi chake kuwa timilifu?
Kwa wastani kuweza kuandaa maandalizi ya msimu ina minimum at least ukipata kuanzia wiki 8 ndio unaweza ukaopa katika kipindi kizuri. Ukiangalia ligi yetu toka imekuisha mpaka saa hizi, maana yake hizo wiki 8 zinaweza kwenda kupatikana, zinapatikana ni kama miezi miwili moja na nusu, na ni kikosi ambacho si timu ngeni, ni timu ambayo ina wachezaji wengi ambao wako matured, watu ambao wanajua majukumu yao, wako very committed. Kwa hiyo kwa mwalimu kama yeye na kwa aina ya kikosi ambacho anaenda kukutana nacho, nafikiri hata muda wa wiki 5-6 unamtosha kuweza kuendeleza kile ambacho amekuta, kwa sababu ukiangalia sio timu mpya ambayo inakwenda kutengenezwa kwa pengine inakwenda kuchukua wachezaji wengine 10 15 kuja kwenye kikosi. Hapana, timu ambayo ina baadhi tu ya marekebisho ambayo yanakwenda kufanyika. Kwa hiyo atakachokifanya ni kuja kuangalia kile ambacho amekikuta na yeye anakwenda kuadi kitu gani, kwenda kuadi value ambayo itawafanya sasa pengine waweze kuingia wakiwa na kasi. Na sasa ukizingatia katika misimu Miwili hii wamecheza kwa nguvu kubwa sana. Kwa hiyo kuna wakati nafika hatua wachezaji wanakuwa wamefikia hatua ya juu ya mafanikio hasa kwenye ligi ya ndani. Kwa hiyo lazima kwanza kwenda kuamsha hali, kuhakikisha kwamba waamini kwamba hawajafika na bado wana safari, lakini pia ushindani hautakuwa rahisi kwa sababu ukiangalia opponent wao kwa maana ya Simba na Azam na Singida na timu nyingine wanaendelea kuongeza nguvu ili kuweza kupata ushindani na pengine kwenda kuvunja utawala wa miaka miwili ambayo Yanga ameweza kuweka. Kwa hiyo cha kwanza ni kwenda kuinua, kwenda kuarise ile hali ya kupambana, kwenda kuamsha hali ya wachezaji kuweza kujitoa, waamini kwamba waendelee kuwa na njaa ya mafanikio. Mafanikio ya ndani ndio watakao wafanya pengine waweze kufanikiwa katika michuano ya kimataifa, lakini pia wasilizike na ile hali ya kufika kwenye fainali. Siku zote mafanikio makubwa ni kuchukua kikombe. Kwa hiyo naamini kwamba atakwenda kutengeneza hiko ili waanze msimu mpya ni kama vile hawajawahi kuchukua kitu katika misimu iliyopita.
Sasa pengine ushiriki wake kwenye swala la usajili linaweza kupelekea mabadiliko ya wachezaji kwenye msimu unaofuata, kwa maana tukashuhudia maingizo mapya kwenye kikosi, hata wale ambao tulikuwa hatutarajii, kwa maana kikosi kile cha Nabi alichokuwa anakitumia baadhi ya wachezaji wake ambao walikuwa wanatumia, sasa kutarajia mabadiliko, kuna wachezaji wengine wakaingia na wengine wakawa hawapati nafasi.
Obviously ni kitu cha kawaida. Kila mwalimu anayekuja anakuja na falsafa zake, anakuja na mguu wake, anakuja na mapendekezo yake, anakuja na muono wake. Ndio maana wakati mwingine anapokuja mwalimu mpya inakuwa ni fursa kwa wachezaji. Kwa hiyo anapokuja pale manake wote mnakuwa mpo kwenye level sawa. Pamoja anakuwa na profile, anakuwa na rekodi mbalimbali, anakuwa na takwimu zimekaa pale, anakuwa ameangalia mechi na nini, lakini mkienda mazoezini manake mnakwenda kuanza moja, kwamba kila mmoja anakuwa ana uhakika kwenda kuwania nafasi ya ushindani kwa asilimia 50-50. Kwa hiyo tumesha kuona hata mwenyewe Nabi alivyokuja, kuna watu ambao walikuwa bado nafasi tukaona wameingia kwenye kikosi na wamekuja kwa prominent player katika kikosi. Hata Simba baada ya kuja mwalimu Mamak Zoran huyu alokuja Robertinho, kaja Robertinho tumeweza kuona ambacho amekifanya kwenye timu. Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa hawana nafasi leo hiyo wamekuwa wanacheza. Kwa hiyo hii ni kipindi ambacho wachezaji wote ambao wapo kwenye klabu ya Yanga wana nafasi sawa. Kwa hiyo ni wao sasa kwenda kuprove na kuweza kwenda kufikia yale ambayo mwalimu alikuwa anayataka, na wale wapo watakao kuja maana wanaingia kwenye kundi hilo moja. Kwa hiyo ni kama vile wanakwenda kuanza upya kutafuta kikosi cha kwanza, kwa sababu kuna whether uweze kutoka kwenye kikosi au uweze kubadilisha majukumu tofauti na mwalimu aliyepita. Sababu mwalimu mwingine pengine alikuwa anakuona wewe una fiti kwenye namba fulani, mwingine anasema hapana, huko sasa sehemu yako kaa hapa. Kwa hiyo kuna mabadiliko mengi ambayo yanakwenda kutokea. Kwa hiyo ni kipindi ambacho wachezaji wote ambao wapo kwenye klabu ya Yanga sasa hizi manake watakwenda kuanza maandalizi ya mwanzo wa msimu wakiwa wana access sawa ya kupata nafasi na kwenda kutengeneza utawala katika msimu unaokuja.
Kwa uwiano pande zote mbili, wachezaji na kocha, nani ananufaika zaidi kwa wakati huu ambapo mwalimu ni mpya ameingia, na wachezaji pia wanakutana na mwalimu mwingine?
Nafikiri nafasi kubwa inakuwa ni kwa wachezaji, ndio wakati huu. Yaani kama kuna ulikuwa unahisi hautendewi haki, ulikuwa unahisi pengine una nafasi ya kuweza kuonyesha kitu, mwalimu alikuwa haoni, havutiwi, ndio kipindi hiki ambacho unatakiwa uweze kuanza kujitoa, kwa sababu naamini hakuna mchezaji ambaye anasajiliwa kwenye timu kwenda kukaa bench, hayupo. Kila mtu anaingia kwenda kupambana, walau aingie kwenye kikosi cha kwanza. Sasa anapoingia mwalimu mpya au mwalimu ambaye alikuwepo ana kikosi ambacho kinapata matokeo, sio rahisi kuchange kikosi cha kwanza. Kwa hiyo mwalimu aliyopita ameondoka na alikuwa na kikosi chake ambacho kwa tunakifahamu. Kwa hiyo anayekuja naye anakwenda kutafuta ubora wake, kwa sababu itakuwa ina maana aje mwalimu mpya alafu asiwe na kitu kipya. Maanake hayo sio maendeleo. Maendeleo maana yake ni kutoka pale ambako mlikuwa mmeishia kwenda kusogea sehemu nyingine, wala watatu wa moja mbele. Kwa hiyo tunaamini kuanzia kwenye namna ya uchezaji, kuanzia kwenye namna zile pattern, ukienda kwenye namna ya kuifungua timu, kuweza kuzuia. Kwa hiyo kila aspect ya kiwanja lazima ikaonyeshe kwamba imepata mabadiliko chanya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo na watu ambao wanakwenda kubadilisha hayo huo muonekano au hizo takwimu au namna ya kucheza, maana yake ni mbinu za mwalimu kwa wachezaji. Wachezaji ndio wale wale ambao wapo na wengine wanakwenda kuongezeka. Kwa hiyo ni wakati wa wao kwenda kupambania nafasi ili pengine kuweza kwenda kumshawishi mwalimu kwamba okay, nyingine ya kuanza na Diarra labda nianze na Msheli, anakuwa sababu zake, au pengine baada ya kuanza na Juma nianze na labda na Kibwana, au baada ya kuanza labda na Lesa labda na Lomalisa, labda nianze na Bryson na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huu ni wakati ambao wote wanakuwa wapo kwenye nafasi sawa ya kuweza kuwania namba, lakini pia inakwenda kuongeza ushindani na kupeleka hali ya kujituma na kutokuridhika. Hata kina Mayele sasa, pengine Mayele pumzika, aanze Mzize, whatever, itategemea na plani zake na kile ambacho anakuja kukiingiza kwenye timu ili pengine akapata kile ambacho anakihitaji kupata matokeo.
Kipi cha ziada ambacho ili Yanga ifanikiwe inabidi sasa kianze nacho Kwenye kikosi?
Kikubwa nafikiri ni kufanya marekebisho tu. Tumeweza kuona wameweza kuondoa baadhi ya wachezaji ambao kwa sehemu kubwa hawa walikuwa ni washambuliaji pembeni. Unazungumzia Kisinda, unazungumzia Morrison, unazungumzia Ambundo, hao wote ni watu ambao walikuwa wanacheza pembeni. Kwa hiyo maana yake wanatakiwa kuweza kutafuta watu wengine ambao watakuwa na quality ambazo zinazidi za hawa waliowatoa katika hayo maeneo, lakini pia kwenda kuongeza tena baadhi ya wachezaji kwenye baadhi ya maeneo. Kwa mfano kwenye hizi beki za pembeni, mimi kwa maoni yangu nafikiri wangeweza kuongeza walau mchezaji mmoja au wawili, lakini pia kwenye sehemu ya kiungo cha ulinzi kuweza kuongeza mtu mwingine, na hata kama ikiwezekana basi wapate mshambuliaji mwingine au kiungo mshambuliaji ambaye atakwenda kuongeza kasi na kwenda kutengeneza mazingira rahisi kwa washambuliaji wao kupata nafasi na kuweza kuzitumia pia.